Kama 20 ama kama ameshika moja. Sasa anakuja ananiambia leo bahati ilikuwa yako si yangu.
Wewe mbona muulizaji?
Alitaja hiyo babu ya baharini, aliniambia baba yake amemuonesha kwamba wewe ndio utashika samaki. Kwa hivyo
Si ndio?
Ehe.
Siko hivi.
unigawie samaki, mimi sishiki.
Sio ndio babake na mpaka anini.
Na wewe ukaona hizo samaki ukazipata.
Samaki nikapata, hata hajashika, amenipea
Basi.
Na mbona wewe kujiuliza ulishika aje?
ndoana. Mimi nimekuja na ndoana yangu
Hao.
Na wewe mbona
Hebu
Huyu Mungu
unauliza?
muulize hiyo
ameconnect
na yeye
swali.
aje?
Hebu muulize hiyo swali.
amekuja na ndoana tatu.
Ehe.
Wewe mbona hukujiuliza ulishika aje?
Na wewe, oh, good. Good, unamuuliza vizuri.
Eh.
Mbona hukujiuliza?
Ndio maana nakuuliza, kwani hii babu wa baharini si ni shetani?
Eh. Eh.
Shetani mgani?
Si shetani.
Ni miungu zako, wale mababu
Kwani hebu nikuulize hiyo
Kwani
zako wewe.
samaki.
babu ni mbaya?
Ngoja. Haya, unasema ni shetani, si ndio?
Eh.
Wakati ulikula hiyo samaki ilikuwa shetani ama ilikuwa samaki?
Ulishiba. Ndio ulikula kama samaki wa kawaida.
Ngoja atuambie.
Eh.
Hiyo samaki unasema babu ni shetani, si ndio? Na ulikula samaki. Hiyo samaki ulikula ikiwa samaki ama ulikula ikiwa shetani?
Si ni samaki tu.
Na sasa shetani ameingilia wapi?
Unajua anasema satani ameingia.
Hapo hakuna hapo hakuna
Wacha nikwambie kitu moja.
Na kwa nini yeye ashiki? Mbona mimi nishike? Na yeye ndio amefanya hii mambo
Wacha nikwambie kitu moja.
Yeye amekuombea ruhusa.
akaweka kitu kwa mlima.
Si ameenda akakuombea
Hebu nikwambie kitu
ruhusa
ruhusa.
moja.
njomba. Kwanza si wakati tulifika, ni mimi nilikuwa naenda kuvua samaki.
Na kwa nini yeye hakupata?
Wakati tulifika kwa mto huko,
Haya, unaweza fika kwanza kwa mto.
Ehe, wacha huyu atuambie vile walienda. Ngoja, ngoja tusikie nyinyi mlienda aje.
wakati tulifika kwa mto, ule mzee alichukua ile mkate, maziwa akamwaga kwa mto, mkate akaweka hapo kwa mto.
Ehe.
Na akaniambia, sasa nenda ushike samaki. Na kusema ukweli, nilishika samaki nikawagawia, na mimi wale wengine nikaenda.
Eh. Sasa unaweza chukia huyo mwanaume, unaweza mchukia.
Na nini?
Ehe.
Alinieleza vizuri.
Ehe.
Na wakati mmoja mimi mwenyewe nikaenda, nilienda mimi mwenyewe huko, nilienda mimi na yeye.
Mhm. Ehe.
Sikufanya chenye huyu mzee alifanya.
Wacha nikwambie. Huyu
Ulivuna?
Kuna kitu
ndio sasa aelewe
Eh.
niliona na siwezi sema chenye niliona.
vizuri. Unajua anaitwa aje?
Usituambie. Lakini nimekwambia next time waambia hawa watu wa bahari wa maji per week utakuwa nawaletea kitu tamu tamu.
Huyu anaitwa aje?
Ni asanti, kusema tu asanti.
Hebu nikuulize swali jamaa wangu.
Eh. Mm.
Saa ile unapa
Unakuja kutupa hapo kwa maji.
Ngoja, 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 ngoja tukuulize swali.
ngoja. Wacha nikuulize swali.
Eh.
Saa hii tumeenda kwa shamba. Si ndio? Tumeenda kwa shamba. Unaenda unapa tuseme kama sukuma. Sukuma ukipanda na saa hii tuseme tumepanda. Hiyo sukuma unawachanga sasa umepanda unaenda unangoja unakuja unafanyanga aje?
Hapana.
Amen.
Mpaka ulimie.
Ngoja. Na kulimia unalimia aje?
Si unalimia na jembe.
Hakuna kitu utaweka. Wekangi fertilizer hiyo.
Mbolea nitaweka, itafikia mahali niweke mbolea.
Na mbona unaweka mbolea na ulipanda sukuma?
Ndio nikuje kupata nini mavuno.
Sasa nao samaki kwa maji, nani amekulelea?
Na sasa nikuulize, we unataka tu kuenda kwa mto unachuna unaketega samaki
Samaki.
Na kama kuna Mungu.
unaenda.
Mungu tena.
Kwani
Ama kwanza tuache tuweke Mungu kando tuingie kwa babu wa bahari.
Wewe ndiye Mungu, wewe ndiye Mungu.
wewe ndo Mungu.
Wewe ndiye Mungu.
When I see you, I see the image of God.
Yes, you are God. Hakuna Mungu.
Unaona, you are the God.
Wewe ndiye Mungu.
Mungu alikuumba na mfano wake. Kwa hivyo Mungu ako ndani yako.
Kwani wacha nikuulize.
Kwa hivyo yupo lakini ako ndani yangu.
Wewe ndiye Mungu wewe.
Kwani si hata shetani yako kwa ndani yako?
Aya.
Si hata shetani ni wewe.
Wewe ndiye Mungu.
Na wewe ndio shetani.
Kwani wewe Mungu wako ako wapi? Ako wapi Mungu wako?
Kwani hebu nikuulize, ushaenda hivi na barabara unapata shetani ndio huyu?
Eh. Hakuna shetani
Ulimpata wapi?
Shetani ni matendo.
Na kitendo inatoka kwa nani?
ndani yako.
Shetani yani ni roho.
Na roho anatoka wapi?
Na Mungu ni nini?
Anatumia binadamu.
Na Mungu ni nini kama sio roho?
Na sasa na Mungu anatumia nani?
Mungu ni nini? Mungu ni roho pia.
Na roho na Mungu anatumia nani?
Na ni challenge hizi.
Umechanganyikiwa?
Ah, hiyo hapana.
Nikuuliza, Mungu anatumia nani?
Mimi.
Binadamu. Shetani anatumia nani?
Binadamu.
Sasa
Na sasa na shetani na Mungu ni nani?
huoni mwili yako iko na shetani na iko na Mungu?
Sasa wewe ndio unaamua. Shetani anakuanga
Wakati mnatukanana, mnaitanga mtu shetani wewe. Mbona hujaita mtu Mungu wewe?
inakuita.
Kwa sababu ni shetani alikuwa amekusukuma utamke hiyo maneno.
Kwa nini? Kwa nini? Juu mtu ndio mbaya.
Tumekuchanganya.
Wacha nikwambie hii dunia.
Hapo.
Unaona
Unajua huyo jamaa alinishangaza.
Eh.
mtu ndio mbaya.
Tunafika kwa mtu ananiambia leo hatushiki samaki.
Lakini huyo jamaa anaelewa, anakuombea ruhusa kwa maji.
Unajua heri upatane na mnyama kwa porini
Wacha nikwambie,
Lakini alikuwa mganga.
kuliko upatane na Mungu.
eh? Kwani mganga ni mbaya?
Kwani
Mganga ni mbaya?
wewe ukienda kanisani unaambiangwa ni mganga ni mzuri.
Sasa for your information, mimi ni mganga. Vile unaniona mimi ni mganga. Siendagi kanisa.
Yeye ni mganga na ni rafiki yangu.
Kanisa ni uongo.
Sasa huyo jamaa alikuja kwa shamba.
Sasa mganga ashai kukosea. Yaani huyu mtu anakumsaidia anapata mapato, lakini bado huyu ana yani hajamuiokia.
Yaani huyu anakusaidia unapata samaki mingi hivi anasema ni mganga.
Sasa huyo jamaa
Kwani makosa ya mganga ni nini? Nimekuambia mimi ni mganga, mimi mwenyewe ni mganga. Makosa yenye nimefanya ni nini?
Amefanya makosa gani?
Amechanganyikiwa.
Saizi acha nikwambie, kuna mwenye anaweza amua kukusaidia
Unajua Eli, wacha nikwambie, Eli ile saitani unajua
Asante.
kuliko
kuliko ile malaika.
Malaika.
ujui.
Wacha usikie Kioko. Wanasemanga ati Yesu ndiye mganga wa waganga.
unajua Mulika aliniambia aje?
Si ni kusema mganga si mbaya.
Unajua Mundi aliniambia aje?
Eh.
Mundi aliniambia kama umeamua kuingia kwa shetani ama kanisani, ingia kanisani.
Ehe. Ehe. Ehe.
Na kama umeamua kuingia kwa mganga, ingia
Ehe.
Hebu hiyo kitu.
Sasa ukaamua kuingia wapi?
kwa mganga. Hmm?
Uliamua kuingia wapi?
Ndio nasema
Hapana.
Sasa wewe
Wewe wakati baada ya kuambiwa hivyo
sasa hapo sitaongea. Hapo mtajijibu wenyewe.
Hapana, kwani kuna siri? Hakuna siri, mimi niko kwa mganga. Mimi nimepenya na nimezama kwa hiyo maji ya uganga na mila zetu na desturi zetu za Wakamba na Wakikuyu. Sasa wewe uko wapi? Kwa kunywa damu.
Sasa ile najua si ati mganga ni mbaya.
Mhm.
Mganga anasaidianga. Hata ukienda kanisani utaambiwa mganga ni kweli anatuanga majini, anasaidianga.
Mhm. Mhm. Mm.
Lakini shida ni mganga anakugeuka.
Mm.
kiaje sasa?
Anaweza kukusaidia.
Pasta hageuki watu. Hatujaona father amekufia kwa lodging akifanya mapenzi na mtu.
Ah, wapo wengi.
Aya.
Mafadha
Pasta hageuki.
Wewe ni mganga kweli.
Pasta wanakula kondoo ile imenona. Wanaenda kwa mama zetu wanakula mayai na kuku.
wacha nikwambie jamaa wangu, unaona hiyo roho yako, fuata hiyo roho yako.
Wewe ushaiona mganga kwa watu? Mganga haendagi kwa watu. Mganga ako kwa ofisi yake. Nyinyi ndio mnaendaga kwa mganga.
Saa hii
Mganga haendagi shopping center ati kuhubiria watu kujeni kwa waganga. Hapana.
Ni sisi tunaenda.
sasa wewe unasema usaona nini wakati uchaguzi inafikia venye kuna kuanga, hao watu wakubwa wanaendanga wapi?
Eh.
Si wanaenda kwa waganga.
Asanti. Hata mapasta,
Kwa nini haendi kwa Mungu?
Wanaenda kwa waganga.
hata hao mapasta wenu wewe. Unaona huyo pasta wenu ametoa mpaka kafara zote akamaliza.
Nani Pastor Kanyari alishikiwa wapi?
Mhm.
Haya, Mackenzie alikuwa nani?
Sasa
Alikuwa nani?
Mackenzie alikuwa nani?
si ni pasta? Mackenzie si ni pasta, si mganga. Wewe ushaona mganga ako na shakahora?
ah ah. Ilitangazwa
Niliuliza hawa kabla ukuje.
Mackenzie alikuwa nani?
Ushaisikia kwa habari za TV ati kuna waganga walikuwa kwa gari wamekufa kwa maji?
Hapana.
Ushaisikia? Lakini ushaisikia kuna wamama wametoka kanisa mahali wamekufa na maji? Sasa mbona waganga wasikufe na maji? Na waganga ni wabaya. Na mnainukianga waganga kila siku. Kilichoharibiwa na waganga.
Sasa
Yaani
Wewe ni mganga.
Sasa mimi ni mganga.
mnafumbwa macho
Niambie shida zangu,
Mimi ni mpiga Kristo.
msione mbele.
niambie shida zangu.
Unanilipa 3,000 my friend.
Ah.
Kipawa yangu situmii hivyo.
Yaani wewe unataka kuambia shida yako saizi hapa?
Kipawa yangu situmii hivyo.
Yaani
Mbona umekimbia sana na sisi tulikuwa na wewe hapo. Kuna mmoja hapa alikwambia
Eh.
Hapana.
mi nataka nikuamini.
Na kwani ako na shida? Na kwani
Sikia, sikia nikwambie.
kwa sababu anajua tayari ana shida.
Sikia mama nikwambie.
kuniona, si niliwaambia kuniona ni pesa ngapi?
Ndio nakwambia,
Okay.
Ngiri sio?
ndio nakwambia.
Eh. Na ni ukuja kwangu, sio hapa.
Mimi ndio nataka nikuamini.
Mimi sio Yesu mwenye anasema ati anatembea juu ya maji mumuamini.
Nataka uniambie shida zangu. Eh,
Mimi sitaki hata uniamini. Uniamini kwa nini?
eh.
Mimi nataka unijue.
Wewe ni binadamu.
Usiniamini, unijue.
Eh,
Tutawajua kwa matendo.
eh.
Yes.
Wa! Ai.
Chukua gari kuja mpaka Kayole na ukuja na 3,000.
Eh.
Nitakugangulia. Nitakuwa nimekaa chini nimevaa nguo ya shosho. Kwa hapa nawaita. Asoso, Amau, okay.
Ai.
Yes.
Wewe nani by the
Na unawatibu kweli kweli.
Kabisa.
Na sasa nasikianga mganga anakuanga na ile roho hata kabla hujafika kwa mboma yake.
Eh.
Hata anakuangalia hivi anakuambia hata nimeshajua shida zako.
sasa unajua wacha nikwambie, wacha nikujibu.
Kwa nini anataka leakage?
Wacha nikwambie kitu hiyo. Eh? Wacha nikujibu hiyo hata kama
Kwani unadhania sijui shida zako? Wewe zako si nimeguzaguza juu juu juu. Si nimekuelezea vile utafanya. Huyu hajanilipa hata sitaki juu, huyu ni mwenzangu huyu tutasaidiana. Kuna mahali atanisaidia, ataniletea samaki.
wacha
Eh.
nikusaidie hata kama vizuri tu.
Si hata mimi naweza kukuletea.